Makamu wa Rais Dr. Mohamed Ghalib Bilali amewataka wananchi kudumisha amani, upendo na mshikamano pamoja na kufuata maadili ya dini. Makamu wa Rais amesema hayo katika sherehe za Idd El Fitr ambazo kitaifa zimeadhimishwa mkoani Geita na kusisitiza kwamba amani na utulivu uliopo nchini vinapaswa kudumishwa kwani vikitoweka wananchi watateseka. Taarifa zaidi na Dominic Mokiwa.
Waumini kote nchini hii leo wameungana na waumini wengine duniani kusherehekea sikukuu ya Idd El Fitr baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sikukuu hiyo kitaifa hapa nchini imefanyika katika mkoa wa Geita ambapo makamu wa rais Dr. Mohamed Ghalib Bilali ndiye mgeni rasmi katika sherehe hizo, zikifuatiwa na baraza la Idi katika ukumbi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Nyankuhungu, ambaye amesisitiza wananchi kudumisha amani na upendo.
Tunaishi vizuri, tunaheshimiana, tunapendana, tunavumiliana. Tujenge matofali ya kujenga, ya kushikamana kama wananchi sote kwa katika kuvumiliana na kujali mazungumzo kati yetu na kufahamiana kwa sisi sote ni binadamu na hatuko wakamilifu.
Awali, Katibu Mkuu wa Baraza la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Taifa, Shehe Suleiman Lolila amewataka Watanzania wenye sifa za kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na kushiriki kupiga kura ili kutekeleza haki yao ya kimsingi ya kidemokrasia.
Baraza linachukua fursa hii kuwaomba Waislamu na wananchi wote kwa ujumla wenye sifa za kupiga kura ambao hawajajiandikisha wajitokeze kwa wingi wakati zoezi hilo litakapofika katika maeneo yao. Kitendo cha kujiandikisha na hatimaye kupiga kura ndiyo kigezo pekee kitakachokuhakikishia wewe raia kushiriki katika mchakato wa kumpata kiongozi bora unamhitaji wewe.
Kwa upande wake, Kaimu Mufti wa Tanzania Abubakar Zubeir Ali amewaasa Watanzania kudumisha amani iliyopo, kwani ikichezewa inaweza kuleta maafa na kuwafanya watu kuishi katika hali mbaya. Sikukuu ya Idd El Fitr hufanyika baada ya waumini wa dini ya Kiislamu kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambazo ni nguzo ya 4 kati ya nguzo 5 za dini ya Kiislamu. Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.